Kama ulikuwa ufahamu huko Iringa, wananchi wanatembea mwisho saa 11 jioni. You never know. Karibu kwenye updates. Jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki, I go by the name KB Kaniki Brown, si msanuaji ambaye tunakuletea habari ni perpendicular way. Kutokana na hofu ya kuvamiwa na simba, serikali ya kijiji cha Lupembe Lwasenga kata ya Linyamgungwe wilaya ya Iringa imetoa rai kwa wananchi kurudi majumbani kwao ifikapo saa 11 jioni, wakati jitihada za kumtafuta mnyama huyo zikiendelea. Tangu Juni 13 mwaka huu, simba hao waliingia kwenye makazi ya watu katikati kata ya Maboga na Kiponzelo vilivyo karibu na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kijiji hicho Ezekiel Mhehe ameomba jitihada za kumsaka simba huyo ziongezeke ili kuondoa hofu kwa wananchi hao. Na mnukuu alichokisema, kijijini kwetu wamekula ng'ombe wawili, tunaomba jitihada ziongezeke, kwa kweli tunaogopa sana. Tunachofanya ni kuwasisitiza wananchi watulie majumbani, hasa kuanzia saa 11 jioni, na kweli ifikapo muda huo humkuti mtu mtaani, amesema kiongozi huyo Mhehe. Mkuu wa wilaya ya Iringa Veronica Kesi amesema mpaka sasa simba wanakadiriwa kuua ng'ombe 25, kujeruhi wawili, mbuzi watano, kondoo watano, nguruwe watatu na kuku mmoja. Baadhi ya wananchi wa kijiji hao wakizungumza na waandishi wa habari siku ya jana Jumapili Juni 26, 2023 wamesema simba hao wakipatikana maisha yao yatarudi kwenye hali ya kawaida, tofauti na sasa wakati hofu imetawala. Hiyo ni habari kutoka huko Iringa ambapo wanakijiji mwisho kutembea saa 11 kutokana na simba kuzurura katika mitaa yao huko na kuua ng'ombe pamoja na mifugo na kuhatarisha maisha ya wanakijiji hao. Mimi ni Awadh Omari Kaniki. For all updates za hizi habari visit basi kule Instagram page, jina ni moja tu, CFM Tanzania, lakini pia TikTok, YouTube jina pia ni moja hilo hilo. Ni follow me, don't forget to follow me on Instagram page, jina ni moja tu, Kaniki_Browns. Tutakometisha kinoma noma, mbunge mchongo na sign out hivyo yani.